Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Yes.
KMC vipi huko?
KMC ni sakata lao dhidi ya Awesu miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri wakiwa na KMC msimu uliopita. Na ni issue za kimkataba, na bahati mbaya msimu huu imewakuta Simba kwa sababu ni klabu kubwa. Kwa hiyo watu wanaamini ni klabu ambayo inaendeshwa kiweledi zaidi. Lakini bahati mbaya sakata lao lilianza kwa Lameck Lawi, sasa hivi imekuja tena jana wamemtambulisha Awesu. KMC wanasema kwamba hawatambui nyota huyo kama ameenda Simba Sports Club, kwa maana hawakuwa na mazungumzo yoyote na Simba. Na kuna sauti ambayo Juma alifanya mahojiano. Juma ipo viko fresh?
Naweza tukaiplay.
Tumsikilize kiongozi, kwa sababu kama klabu imeshathibitisha kwamba kumsajili, maana yake muda wote Awesu atakwenda wapi? Atakwenda Misri kwa ajili ya kujiandaa na msimu unaofuata.
Nasi ni leo.
Yeah. Je, tumsikilize hapo alafu
Naulizia issue moja.
Ndio.
Kuna uhalali wote wa Awesu kusaini kwenye upande wa klabu ya Simba?
Hapana.
Hapana.
Ndio.
Kwa kama CEO wa KMC unathibitisha kwamba Awesu bado ni mchezaji wa KMC?
Ndio.
Okay. Kwa hiyo kisheria imekaaje sasa hivi?
Sasa ina maana tayari washakosea wao, wanamtambulisha mchezaji kwa kupitia vigezo gani?
Okay.
Sio, unanielewa hapo? Mchezaji ambaye ana mkataba kama hiyo msajili lazima awe na release letter. Hiyo release letter yake iko wapi?
Sawa sawa.
Naam.
Kwa hiyo hamtambui kabisa mazungumzo yote kati ya KMC pamoja na Simba Sports Club?
Hakuna mazungumzo yoyote kwa sababu wao walimpa barua ya kuvunja mkataba. Sawa, alikuwa na buyout clause kwenye mkataba wake, lakini inavyoonekana kwa kuna ushinikizo sehemu la yeye kumforce kuvunja mkataba ili baadaye aweze kumtambulisha kwa upande wa pili. Sasa sio utaratibu. Na wewe mwenyewe mchezaji barua aliandika kuvunja mkataba alikosea kwamba anavunja mkataba ili aende akapata changamoto ya kukuza kipaji sehemu yake sehemu nyingine. Wewe tayari hapo ndio hiyo statement tu tayari ishamfunga hiyo.
Sawa sawa.
Kwa maana kuna mtu amemshawishi ili avunje mkataba.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo sisi hatutambui, ndio maana tumeshtushwa kuona mchezaji wetu anatambulishwa na klabu nyingine. Na huo ni uhuni.
Basi sawa, shukrani.
Ile Muhsini kwa bahati mbaya pia alipo kisheria zaidi.
Lipo kisheria. Ndio maana kwa sababu ukimsikiliza CEO anakuambia kwamba umefanyika uhuni.
Just mbona anacheka?
Yaani wao
Hamna, sijategemea kama ungeanza na Muhsini.
Ameniuliza kisheria, kwa hiyo bahati mbaya anarudisha kwa mwanasheria.
Lipo kisheria zaidi.
Kwa sababu uzuri mwanasheria amesikia vizuri.
Mi nafikiri kuna swali la msingi ulisahau kumuuliza.
Ndio.
Kwamba amekiri kwamba kulikuwa na buyout clause. Je, kwamba na alisema kwamba anaenda nje kwa ajili ya kutafuta, anaenda sehemu nyingine kwa ajili ya kutafuta changamoto. Wanashangaa anatambulishwa upande wa pili. Hiyo kauli tu peke yake inaonyesha kulikuwa na makubaliano. Kwa sababu Martha, what if angetoka nje ya nchi? Maana yake sasa kile alichosema maana yake kingekuwa kimeshatimia.
Kingekuwa sawa.
Lakini swala la
Yaani kwa upande wao isingekuwa na shida kama angeenda nje.
isingekuwa na shida. Lakini swali lingine la msingi ambalo nitegemea kwamba aulizwe, je, hiyo buyout clause amenunua, mmepokea hela yake kiasi kwamba kumwachia aende huko kutafuta changamoto sehemu nyingine? Kwa hiyo ndo swali la msingi linakuja.
Buyout clause ni nini?
Buyout clause ni tunasema ni kifungu au ni kipengele au ni clause ambayo inasema kwamba mchezaji anaruhusiwa kununua mkataba wake kwa thamani ya fedha kiasi fulani.
Okay.
Kwa hiyo akipata club anaweza akaja akaleta hicho kiwango cha fedha kilichotajwa akaenda.
Okay.
Maanake hiyo buyout clause kwa maneno mepesi ni kununua mkataba.
Shida iko wapi pale ambapo let's say kuna media nyingine ambayo inanihitaji kunichukua mimi, wakaja hapa wasije PMTV, let's say waje kwangu mimi kunishawishi kwamba niende nikafanye kazi nao, alafu mimi nikaja ofisini nikawaambia PMTV ya kwamba niko tayari mimi kwenda kutafuta kazi let's say Kenya, Nimepata nafasi Kenya, lakini uhalisia sio Kenya, ni Tanzania. Wao wakawa tayari kuipokea ile pesa kiwango ambacho wenyewe wanaona ni thamani ya mkataba ambao mimi nimesaini nao hapa PMTV. Shida iko wapi? Kwamba yule mtu kutokea kwenye media nyingine ya Tanzania ambaye yeye amenishawishi mimi kumshawishi mtu, ni kuna shida yoyote hapo? Kwa sababu ukisikiliza maongezi ya CEO anakuambia kuna nguvu ya ushawishi ambayo imetumika. Yaani huyu mchezaji kama wamemtia maneno mengi, wamemjaza maneno mengi, ndio yeye kufanyaje? Kuamua kwamba mimi natoka hapa KMC naenda Simba.
Asante. Yaani hayo yote kitu ambacho issue ya ushawishi kwenye mpira, tunasema kwamba mchezaji akishakuwa na mkataba, timu yoyote haitakiwi kuongea naye ambao ukiwa zaidi ya miezi 6 anatakiwa aende kwa club. Lakini sasa kuna inavyoonekana wao kwenye mkataba wao ilikuwa yani.